Kupitia 98.4 Dodoma FM Radio, lakini tupo naye pia live kupitia Dodoma TV kwenye channel yetu pendwa kabisa namba 113 kupitia Star Times. Tunajua watu wengi sasa wako tayari kwa ajili ya kufahamu ambayo tunakwenda kuyazungumza hapa hii leo. Labda kubwa ambalo limetuweka hapa na ugeni huu ni kuelekea sensa ya watu na makazi ambayo inatarajiwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu 2022. Tukukaribisha sana hapa studio mgeni wetu, karibu sana.
Asante sana.
Habari za wakati huu, habari za asubuhi, habari za majukumu?
Tunaendelea vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Watanzania wanatamani kufahamu mengi sana kuhusu sensa.
Sawa, tuko tayari.
Labda kwa kifupi tu, tukisema sensa tunazungumza kitu gani? Tukisema sensa, sensa kama sensa.
Tukisema sensa itakuwa neno kubwa sana, lakini tukisema sensa ya watu na makazi tuna maana ya kwamba kila baada ya kipindi fulani katika nchi, sisi ni miaka 10, watu wote wanahesabiwa tena.
Kwa kifupi.
Na kila baada ya miaka 10.
Ndio.
Hii ni kwa mujibu wa sheria ya sensa yenyewe 351. Halafu sio kuhesabu ile head count kwamba mtu huyu watu tuna milioni, lakini pia maisha yetu, mazingira yetu, watu wazee, watoto, walemavu, wanawake, vijana waliokuwa na kazi, wasiokuwa na kazi, wajasiriamali, wote lazima wajulikane kusudi nchi yenyewe iweze kujua tuna watu hawa na changamoto zetu hizi, tuimarishe wapi, tuweke mipango yetu namna gani, tutafute rasilimali kiasi gani, na pia hata mazingira. Kuna maeneo kwa muda mrefu hatukuyawekea uzito. Kwa sensa hii utajulikana kabisa huku hakujaendelea kwa muda mrefu, labda huku kuna hiki, huku kuna huku, huku kuna shule, huku hakuna shule, watu wako wengi. Kwa hiyo sensa hii inakwenda kama kuangalia mambo yote yanayohusu nchi kusudi uongozi uweze kuchukua hatua zinazostahili kwa ajili ya kuweza kurekebisha matatizo yetu.
Okay.
Hiyo ilikuwa ni katika utangulizi na kwa ufupi pia akieleza kuhusu sensa ya watu na makazi. Sasa maandalizi ya sensa ya mwaka huu yalianza lini hadi sasa zikiwa zimebaki siku 33 kufikia siku ya kuanza zoezi lenyewe?
Kawaida kufuatana na sheria za Umoja wa Mataifa, sensa inapomalizika ya kwanza, mnaanza mara moja maandalizi ya sensa inayofuata. Lakini kwetu Tanzania, kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo, walianza mwaka 2018 chini ya Rais Magufuli. Walianza kwa kuandaa namna gani wataendesha sensa, madodoso haya tunayosema waliandaa, lakini sisi kabisa kabisa kwenda kwa watu ni pale tulipofanya sensa ya majaribio mwaka jana mwezi wa 8.
Mm.
Na sensa ya majaribio ilikuwa na lengo la kuangalia yale maandalizi walioanza kufanya yanawezekana kwa watu, kama madodoso yanaeleweka au vitu, hata zile namna kama tutatumia vishikwambi, kwamba vishikwambi hivi tablets vinaweza kufika mpaka mahali gani ama vina matatizo yote yale. Kwa hiyo tulifanya hivyo, ikaonekana tumekwenda vizuri. Sasa baada ya tathmini ndio wameunganisha yale matatizo yaliyopatikana wakati wa sensa ya majaribio na mafanikio. Sasa ndio tunaingia kwenye sensa yenyewe kuu, hiyo tarehe 20, kuamkia tarehe 23 mwezi wa 8 2022.
Okay. Kwenye hii sensa ya watu na makazi kwa mwaka wa 2022 itakuwa na tofauti gani na sensa ambazo zimepita miaka mingine?
Kuna tofauti kubwa sana sana. Kwanza kabisa maswali yenyewe ni mengi kuliko miaka hiyo ya nyuma, kwa sababu tumeangalia wakati wenyewe na maendeleo yaliyofikiwa katika dunia. Kwa hiyo kwa mfano tunazungumzia habari, si kuhesabu watu tu, tunazungumzia habari za mazingira, habari za maisha ya watu, majengo yao, tumefanya anwani ya makazi, hivyo vyote vimeingia katika sensa ya mwaka huu.
Mm.
Lakini zaidi, badala ya kutumia daftari ama daftari kuhesabu watu, safari hii tunatumia tablets, kwa Kiswahili vishikwambi.
Ndio.
Na hata kugawa maeneo yenyewe ya kuhesabia watu wametumia vishikwambi. Kwa hiyo watakapokwenda hawa makarani kuhesabu watu, eneo lake Wanaona kabisa nyumba hizi, miti inaonekana. Hata sisi wenyewe tutakapokuwa tunakaa kwenye seva hapa Dodoma, karani tunamuona huyu ameruka nyumba hii, namwambia wewe umeruka nyumba hii, kumbe wakati wewe ilikuwa pengine hujui hata anachokifanya. Kwa hiyo uwezekano kama watu watajitokeza vizuri, tunaweza kufanya sensa moja nzuri kabisa kuliko mwaka mwingine wote ule.
Okay. Kwenye utaratibu wa kuwapata makarani nadhani bado unaendelea. Mmezingatia vigezo gani katika kuwapata?
Makarani hawa unafahamu kwamba walitangaziwa waingie kwenye mtandao kutoka tarehe 5 mwezi Mei, na tulifunga kupokea maombi tarehe 19 saa 6 usiku mwezi Mei. Sasa kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 26 wanafanyiwa usaili, kwa sababu kuingia kwenye mtandao ni swala moja, hata kama hujui utampata mtu atakuingiza tu.
Yeah.
Kwa hiyo usaili tunataka kumuona mtu mwenyewe physically, wewe ndiye uliyeomba na unajua chochote kuhusu kugusa hii mitandao na habari yoyote, maana unawezekana huna hata habari. Lakini pia walikuwa wale wenye sifa ya form 4, minimum ilikuwa form 4 na kuendelea, lakini uwe unajua vitu fulani fulani kuhusu mitandao hii. Lakini pia tuliomba wale wasiokuwa na kazi, waliojiajiri wenyewe au walioajiriwa serikalini. Lakini kufuatana na kamati kuu sasa ya sensa ambayo inaongozwa na Waziri Mkuu na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, wameagiza kwamba kwenye makalani wale watakaofanya kuhesabu watu asilimia kubwa iwe wale ambao hawajaajiriwa, wamemaliza shule siku nyingi, vyuo vikuu, hawajaajiriwa. Lakini kwenye wasimamizi, makarani wasimamizi, pale unaweza kuchukua mchanganyiko, walioajiriwa na wale ambao kama kuna maeneo wengine hawajaajiriwa, basi wanaweza kuingia pale. Na mafunzo yao hawa makarani yataanza tarehe 29 mwezi huu, watamaliza tarehe 18 mwezi wa 8. Na mafunzo yanachukua siku 21. Wanafanya mitihani sio pungua 3 na wanaenda field pia. Kwa hiyo ukishindwa kwenye mitihani pia unaondoka.
Okay. Jana kuna mtu alinipigia simu msikilizaji Alfred. Kuna mtu alinipigia simu msikilizaji jana, anajaribu kueleza kuhusu hili swala la upatikanaji wa hao makarani. Anasema kwamba ni kutoka pale Ihumwa. Anasema kwa sehemu kubwa wamechukuliwa watu ambao tayari wamekwisha kuajiriwa, wala ambao bado hawajaajiriwa, wananchi tu wa kawaida, lakini wanazo sifa wameachwa. Hili pengine limekaje?
Kwa sababu siwezi kujua kama anachokisema ni sahihi au vipi, lakini maagizo sisi tunafuata maagizo ya kamati kuu. Wale makarani, maanake kuna tofauti, kuna hawa sasa wanaosoma ni wakufunzi, tumeingia daraja la pili.
Ndio.
Daraja la kwanza lilikuwa la taifa, wale ndio walichukua walioajiriwa. Fungu la pili wamechukuliwa hasa mwalimu ambao ni waratibu wa elimu wa kata ambao wanaendelea sasa na masomo, watamaliza tarehe 26. Hawa wa makarani kabisa kabisa mpaka sasa ni usaili tu, sio kitu kingine chochote. Kwa hiyo sina uhakika kama yeye anasema au amechanganya mambo.
Okay.
Inawezekana pia ikawa ni ile kila mmoja anavyofikiria. Lakini katika zoezi hili makundi maalum kwa kiwango gani pengine yamezingatiwa katika ushirikishwaji kuanzia kwa hao makalani na hadi kwa wananchi wenyewe ambao wataenda kuhesabiwa?
Actually ile kundi la kwanza la wakufunzi hawa walifanyia Dodoma, center ilikuwa moja tu, kwa sababu walikuwa wanafundishwa kitaifa halafu waende kwenye mikoa.
Ndio.
Pale kulikuwa na kundi kubwa sana la watu wenye ulemavu mbalimbali walikuwa pale kama wakufunzi. Nimefanikiwa kwenda kwenye mafunzo ya mkoa sasa katika mikoa kama zaidi ya 6 hivi. Wapo tena wengine ndio wanaongoza hata ile darasa. Maanake kila darasa wanachukua wenye viti wao. Wengine makuta kabisa wanaongoza nani wamo. Halafu sasa kwa makarani nao watakuweko wengine. Manake kuna lugha zingine wanawezekana wenyewe kuliko hata sisi wengine. Lakini ikifika kwenye kaya zenyewe tunategemea kabisa kabisa viongozi wa vitongoji na mitaa wanawajua watu. Kwa hiyo kuna namna mtu anaweza kaficha watu katika kipindi hiki. Na hawa viongozi wetu wa mitaa na vitongoji mpaka sasa wamefanya kazi kubwa sana. Wamewasaidia wale wataalamu walikuwa wanagawa maeneo Ndio wao walikuwa wanaongoza kwamba eneo hili lina mipaka hii hii hii. Na wale watu mimi niliwaona walifanya kazi kwa moyo sana, wale watu viongozi wa vitongoji. Na naamini kabisa kwa elimu tulio nayo sasa hivi, sidhani kuna mtu atakayemficha mlemavu yoyote. Kwa sababu kumficha mlemavu kwa kweli ni kumuonea tu. Kwa sababu hata hao wana uwezo fulani wakiandaliwa.
Mm.
Na tumeona serikalini kwenyewe kuna viongozi wetu, makatibu wakuu walemavu wapo na wanafanya kazi vizuri tu.
Naam.
Mm.
Kwa hiyo tunasema wito wetu mkubwa kweli kabisa, wasiwafiche wale watu. Usimwone mtu mlemavu kaona ni balaa katika nyumba yenu. Hapana.
Mm.
Wakiwezeshwa, wana vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu kawapa kwa hali yao hiyo hiyo. Kwa hiyo tuna hata walimu wapo, wakufunzi wapo, na makarani watakuweko wengine ambapo ulemavu unaweza kufanya kazi.
Okay.
Mazingira yao pia yamewezeshwaje kwa maana ya vifaa kulingana na ulemavu wa mtu husika?
Kama hawa ambao wanatumia sign siku nani wapo, wanao
Yeah.
Wakalimani.
wako wakalimani wapo.
Mm.
Okay.
Wapo.
Kuna wanafunzi wana vyuo wako katika maeneo yao ya shule na vyuo, wakati wa zoezi la sensa watarudi majumbani mwao au watahesabiwa katika maeneo walipo?
Tarehe 27 mwezi wa 7 huu shule zote zinafungwa. Mpaka zitafunguliwa tarehe 4 mwezi wa 9. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watoto wanafunzi watakuwa majumbani.
Mm.
Ikitokea kutokea sijui iwe nini, labda kuna wanafunzi kwa mfano wale wanajifunza uganga nini na nini, sababu wanasaidia kwa hospitali, basi wale tunaita nayo kaya maalum, tunasema makundi maalum. Kwa hiyo watatumiwa utaratibu wa kuwahesabu pale pale, lakini asilimia kubwa watakuwa nyumbani.
Mm.
Yeah.
Kuna wakati unazungumzia hili la wanafunzi wengine ambao watakuwa nyumbani na nini, kumekuwa na maneno huko mtaani, watu wanasema kwamba tumesikia kwamba katika kuhesabiwa mtu atahesabiwa katika eneo ambalo atakutwa. Yaani kwa mfano mimi leo nikalala hapa Dodoma FM, sio nyumbani kwangu, labda ni sehemu nyingine kabisa huko, labda Nzuguni. Kwa hiyo nikikutwa hapa Majengo nitahesabiwa hapa Majengo. Swali likali linakuja kwamba kwa mfano akakutwa mtu kalala hapa lakini sio raia wa Tanzania hapa, inakuwaje?
Sasa watu watakaohesabiwa ni kila mtu atakayekuwa amelala katika mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Yeyote atakayekuwa amelala, mgeni, mwenyeji, nani, atakayelala katika mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atahesabiwa.
Atahesabiwa.
Iwe kistendi ya basi pale siku saa 6 usiku makarani watakuwa stendi ya basi. Viwanja vya airport ambao vinafanya kazi usiku wote na mchana kama Dar es Salaam watakuwepo hapo, watakuwepo bandarini kule, watakuwepo kama hawa jamaa zetu watoto tunasema mitaani hao wa masaa inayofika watakuweko pale makarani pale wanapokuwepo, ama kwenye maguest houses tutawahesabu, hospitalini tutawahesabu watakaolala hospitali, magereza wafungwa au wa mahabusu watahesabiwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kila eneo la watu watahesabiwa. Tarehe 21 mwezi wa 8 hawa makarani watakao kuwa wamefuzu watakwenda kujitambulisha katika eneo lao kwa viongozi.
Mm.
Tarehe 22 ndio watakaa na viongozi. Kuna tunaita dodoso la jamii. Hapa dodoso la jamii hili litauliza kwamba kuna makundi fulani watakuwa wamesha waangalia, na katika elimu yetu huwa tunaambia angalieni, kwa mfano wafugaji sio na hama hama na wenyewe. Sasa lazima kiongozi pale wajue tabia hawa na hama wakati gani, kusudi siku ya siku waende kule watakakokuwa, watakakokuweko kule. Wavuvi pia nao pia wanatoka toka.
Mm.
Mheshimiwa, kwenye hili hapa labda utufafanulie vizuri. Umeeleza kila mtu atakayelala katika ardhi ya Tanzania kuamkia siku ya zoezi atahesabiwa.
Ndio.
Wapo watu ambao si wa Tanzania wamekuja kwa shughuli zao tofauti tofauti. Kuna watalii ambao wanakaa kwa siku kadhaa wanaondoka, na watakapoondoka wanaacha huku takwimu katika idadi ya waliohesabiwa na wenyewe wamo.
Ndio.
Hapa mnawekaje sawa takwimu ambazo zinasaidia nyinyi kupanga bajeti katika kuwahudumia watu kulingana na uhitaji wake, wakati wengine mshaondoka tayari?
Yale dodoso lile litatofautisha mraia na yule aliyelala kama mgeni.
Mm.
Litatofautisha kwenye dodoso, madodoso hayo.
Kwenye kuandikwa pale. Mm.
Okay.
Kwa hiyo atahesabiwa, lakini sio raia wa nchi. Sasa kwa mfano ile vijiji vile ambavyo vinapakana, yani unaweza kutembea tu ukahamia huku ukalala huku.
Tumekwenda huko kama Tunduma hivi, kama Rusumo hivi, tumekwenda. Sasa pale wale watu wanaokuja pale wanalala pale, ama wengine wanakuja kama vibarua au nini, wanahesabiwa. Kwa sababu kwa mfano sisi hatujaendelea sana, lakini tumeendelea sana kulinganisha na wengi. Una dispensary pale mpakani. Ile dispensary inahudumia wote hawa, hata wa upande wa pili wanakuja kuhudumiwa. Huwezi kumwacha mgonjwa mlangoni kwa hospitali yenu kwa sababu sio raia. Sasa usipowahesabu wale, serikali inapopeleka dawa inafikiria na raia wake tu, kumbe wanaokuja kutumia dawa zaidi ya hao. Kumbe ijue kwa volume au ukubwa wa watu wanaotumia dawa zao. Kwa hiyo ndio maana tunawahesabu, lakini mle kwenye dodoso inaeleza huyo sio raia.
Haya.
Okay, tunakushirikisha pia msikilizaji hapa kupitia namba yetu ya simu studio 0710666984. Utapiga simu lakini pia utaandika ujumbe wako mfupi wa maandishi. Muda ukifika tutausoma na tutapokea simu yako. Najua maswali yatakuwepo mengi kwa sababu kila mtu anatamani kuweza kufafanuliwa kwa kile ambacho bado anataka kufafanuliwa zaidi. Kwa hiyo fursa ipo kubwa tu ya kutupigia simu na kutuandikia ujumbe wako mfupi wa maandishi.
Sawa, bado tunaendelea kuzungumza hapa ndani na bado tupo na Airtel Money pia nao ni washiriki wetu wakubwa kabisa ambao wanatupa nguvu, na tukiwa tunaendelea kuzungumza hapa, kipindi cha kuhesabiwa hiki ama tarehe ya kuhesabiwa imekuwa ikitajwa tu ni Agosti 23, lakini najaribu kuangalia jinsi ambavyo umezungumza ukisema kwamba zoezi litakuwa linapita kila mahali, hospitali, sijui mtaani huko na kila mahali. Ili zoezi litafanikiwa kwa siku moja tu hii au litaenda kwa siku kadhaa mbele? Manake ukisikiliza unasikia tu tarehe 23. Yep.
Ndio, ni kweli. Ni kama nilivyosema, tarehe 21 makarani wataripoti kwenye vituo vya maeneo yale watakayohesabiwa.
Mm.
22 watakuwa wanahojiana na viongozi wa eneo lile tu.
Mm.
Kwa maswali yao watakuwa hapa kuna shule, yule atasema ndio, hakuna shule, atasema hakuna, kuna maji, kuna umeme, kuna zahanati, yani yale mambo yahusu jamii tu. Kuna jambo lolote ama kuna swala la ya unyanyasaji wa kijinsia ama kuna makesi ya repu, vitu kama hivi, yale wanajibu viongozi tu. Tarehe 22. Siku ya kuamkia tarehe 23. Nasema siku ya kuamkia tarehe 23.
Mm.
Hiyo ndio mark point, siku ya kuamkia tarehe 23. Pale nani alilala pale, nani kafanya nini tarehe hiyo. Lakini tungekuwa nchi zile zilizoendelea, kila mtu anajipigia, ajihesabia mwenyewe nyumbani kwake, inapokea kwenye seva.
Mm.
Sisi hatuna uwezo huo.
Mm.
Kwa hiyo utakuta ile ya kuuliza dodoso la jamii kabisa kabisa, kuuliza watu kutoka 23 mpaka 28 mwezi Agosti.
Mm-hmm.
Hizi ni siku 6.
Okay.
Kwa hiyo siku ya kwanza wanawezekana wengine wakabahatika siku ile ile ya kwanza wakapitiwa na makarani. Lakini kuna karani hawa wasimamizi wa maudhui watasema sehemu hii tutakuwa tarehe hii, sehemu hii tutakuwa tarehe hii katika eneo lile lile, sehemu hii tutakuwa mpaka siku 6. Tunachowaomba raia wetu, wananchi, usiku ule wa tarehe 23 wa kuamkia 23, kama una daftari, kama wewe sio zamu yako siku ile, kama una daftari andika wale watu waliolala katika nyumba yako siku ile, kusudi karani atakapokuja, kama atakuja siku ya 6, una orodha ya watu wale waliolala siku ile tarehe 23, sio siku nyingine yeyote. Kwa hiyo hii itachukua kama siku 6 kwa sababu ya kwamba hatuna uwezo sisi wa kila mtu kujipigia mwenyewe kura. Itatumia hawa hawa makarani wa kuuliza maswali. Kwa hiyo tunachoomba ni kwamba wachukue rekodi ya watu waliolala katika nyumba yao siku ile. Karani atakapokuja watamuonyesha ile, halafu watafanya mahojiano, lakini watu waliolala ni wale waliolala kweli siku ile. Kwa hiyo ndio tunafanya tutu kama siku 6. Halafu baada ya tarehe 29 mpaka 31 itakuwa kuhesabu majengo. Na pale pia utauliza majengo hayo na ni nyumba ya kulala, ni guest house, ni eneo la biashara au unafanyia kazi gani, yote majengo pia yatahesabiwa.
Okay. Baada ya karani kupita katika nyumba na kufanya zoezi la kuwahesabu watu na kupata takwimu sahihi, baada ya hapo nini kinafuata ili kusudi akija karani mwingine asipite na kuwarudia kuwahesabu wale watu? Kuna alama ambayo inawekwa?
Nimesema kwamba kuanzia mwaka 2021 wataalamu wa kugawa maeneo ya kuhesabia watu walimaliza kazi mwezi Machi mwaka 2022. Kwa hiyo vishikwambi vitakapofika, Wana program. Kila karani anakuwa na eneo lake katika kishikwambi chake. Akiwa pale hata kivuka tu mpaka kile kishikwambi kinakataa. Kwa hiyo hakuna mtu atakayechukua programu ya mwenzie. Wewe umeambiwa wewe utakuwa hapa na programu yako inatengenezwa hapo hapo. Ukivuka hata hatua tu mbili kishikwambi kitakata. Kwa hiyo ndio ilivyo.
Okay.
Okay.
Wananchi wategemee kuulizwa maswali gani wakati wa zoezi?
Kuna maswali yataulizwa kwanza kwa sababu wenyewe tunahesabu jinsia, watoto, zee, nani nani. Alafu kuna maswali mengine yanauliza mambo ya ndoa. Una watoto wangapi? Kuna katika watoto kuna watu ambao ilikuwa sio riziki. Hao walifariki walikuwa walifariki wachanga ama walifariki wakiwa wazima kwa ajali au kwa ugonjwa. Na maswali mengine kuhusu maisha yenu, uchumi wenu, mnafanya kazi gani? Wengine watakuwa watoto wale watakaotajwa, wengine utabidi uulizwe uhusiano wako wewe, maana mkuu wa kaya, uhusiano wako na hawa ni nini? Kama ndio wasema ni ndugu, ni mgeni, ni nani, utaeleza hivyo. Kuna maswali yatakayoulizwa, wataulizwa pia kama una kitambulisho cha NIDA au una namba tu au huna kitambulisho. Sasa hili nikisema hivyo sio kwamba condition ya kwamba uwe na kitambulisho, hapana. Pale sisi tunakusanya tu information kwamba mpaka sasa vitambulisho vya NIDA kama vitambulisho viko vingapi, watu wangapi wana namba tu ama hawaja nani ama hawana namba, kusudi serikali ijue kwamba hii zoezi la kitambulisho pengine halijafanyika vizuri. Utaulizwa vitu kama hili. Sasa tunaomba, tulipofanya juzi walikuwa wanafanya field hawa wakufunzi wa kitaifa. Walipokwenda nyumba fulani, wanauliza una kitambulisho cha NIDA? Anasema yeye ninacho. Anaondoka pale anaenda kutafuta huko ndani na kuchakata we, basi muda umeshakwenda. Tunachokiomba kabla ya tarehe 23 wale wenye vitambulisho namna hiyo waviwe wameviandaa kabisa, vikae pale kusudi wanapokuja napo na kitambulisho, sawa, ndio ninacho hiki hapa. Hii ni kwa sababu ya kuokoa muda. Kwa hiyo nayo ni ombi lingine.
Okay. Umetaja moja ya swali ambalo litaulizwa ni kuhusu hali ya ndoa. Kuna watu wanaoa mke zaidi ya mmoja.
Ndiyo.
Ikitokea mimi sijalala nyumbani kwangu siku hiyo na niko labda nyumba B au nyumba C, mke wangu atakapokuja kuhojiwa ile siku pale atasema nina mme, na huyu naye atahojiwa atasema nina mme, huyu naye atahojiwa atasema nina mme. Kwa hiyo mme atajigawa kwa wanawake wote watatu au wanne, itakuwaje hapa?
Huyu baba atahojiwa pale alipolala, na anaweza kuwa mkuu wa kaya pale alipolala. Nyumba zile zingine wakuu wa kaya watakuwa aidha mke wake au mtu mwingine ambaye anaaminika katika nyumba hiyo. Kwa hiyo baba yule hawezi kuhesabiwa zaidi ya mara ile aliyolala pale.
Okay.
Kwa hiyo kwenye ile nyumba A, kwa mfano kama alilala nyumba B, kwenye nyumba A hatohesabiwa.
Hatahesabiwa.
Okay.
Ni pale alipolala tu. Na hiyo sio kama tunamnyang'anya madaraka, hapana. Alafu lingine nipenda pia liwe wazi. Tukisema kaya kuna tofauti na nyumba. Nyumba moja inaweza kuwa na kaya 20.
Okay.
Hasa mijini. Kwa sababu kila aliyepanga nyumba yako ni kaya.
Ni kaya.
Awe mmoja awe na familia ni kaya. Na yeye atahojiwa vyake. Kwa hiyo hiyo ndio ijulikane.
Sawa.
Okay.
Nikurudishe nyuma kidogo pale kwenye utaratibu wa kuwapata hawa makarani ambao wanakwenda kusimamia hili zoezi. Kuna ndugu zetu, bibi zetu ambao wakati mwingine kwao lugha ya Kiswahili ni changamoto katika kuzungumza. Makarani hawa ambao watakuwa watapatikana sasa baada ya kuwa mmewachuja na kuwapata kupitia mitihani, watakwenda kufanya kazi katika maeneo yao wanakotoka au mnawapeleka nje na maeneo ambayo wanatoka?
Uzuri wa safari makarani wanatoka pale pale wanakoishi. Ndio uzuri wake. Mimi nilipokwenda kwenye sensa, kwenye kuelimisha sensa elimu ya sensa ya jamii, elimisha kuhusu sensa ya majaribio, nilikwenda Ngorongoro. Fika pale Ngorongoro nikaanza naeleza habari ya sensa. Sasa pale sasa sikuwa na hakika kweli kweli Wamasai wote wajui Kiswahili. Akajitokeza mtu akawa mkalimani. Mimi nikisema hamna hata anayenipigia makofi. Akisema mkalimani wote wanapiga makofi. Sasa nikapata shaka, hawa nini wanaongea sasa? Kwamba Wamasai wote hawajui Kiswahili sio kweli. Kwa nini yule walikuwa wanamshangilia na mimi sio?
Kwa hiyo nikapata tatizo kuelewa hapa mimi sasa hiki ndiye kinyewe anachosema au vipi? Maana mimi sijui sasa kile Kimasai.
Kimasai.
Kwa hiyo safari hii makarani wote wanatoka maeneo yao. Kwa hiyo
Kwa hiyo yani yule karani anatakiwa aendane na mazingira ya eneo husika.
yani pale anatoka pale, huwezi kumchukua kwa mfano uchukue hapa mkarani wa hapa aende Chilonwa, hapana. Atakuwa hapa hapa wa hapa hapa. Kwa hiyo anajua mazingira mengi, tabia za watu, kwa mfano tunasema hao wanao wasiokuwa wanaishi anajua. Hata kwamba kuna eneo letu hili kuna walemavu anajua, hata lugha anaijua, hata tabia zao anazijua. Ndio hasa lengo lenyewe la kuwa na makarani katika maeneo yale yale.
Okay.
Bahati mzuri hatujapata kesi ambapo kuna eneo hakuna watu. Unajua tumesoma sana siku hizi. Karibu kila mahali wapo.
Yeah.
Okay. Tumeshuhudia katika maeneo tofauti ambayo umeyatembelea hapa nchini katika kuwafikishia wananchi kuhusu umuhimu wa elimu ya kupata kushiriki kwenye zoezi la sensa. Swala la kutokuwaficha watoto wenye ulemavu na watu wenye ulemavu kwa ujumla limekuwa limezungumzika sana. Si wewe tu, hata viongozi wengine wamekuwa wakilizungumza. Vipi mlibaini kuna labda viashiria vya watu kutaka kuwaficha watu wenye ulemavu wasishiriki?
Sio kwamba tumewaashiria sasa hivi, hapana. Imekuwa ni tabia. Imekuwa tabia sana, tabia sana. Kwa watu wengi wanajikuta kama ni laana, wanaficha watoto wao ndani. Yaani sio kwa tumegundua sisi kipindi hiki, hapana. Tulikuwa na katabia hako. Kulikuwa na katabia hako, kitu ambacho tunalaani kabisa na kuomba jamani, tuache ule mchezo. Hawa ni raia, wana haki kama mtu mwingine yeyote.
Sawa sawa.
Haya, kuna mengi ambayo tunaamini Watanzania wanaendelea kuyapata zaidi hapa kutoka kwa kamisa spika mstaafu na kamisa wa sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022. Wakati unaingia kuna jambo lisema sasa, mtakuja kulisema kwa ajili ya watu ambao wanatusikiliza kwa sasa. Acha tujipe mapumziko mafupi, halafu tukirejea hapa sasa tuje na hilo jambo.
You're watching Dodoma TV, ladies and
Papa, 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 Papa.
I got a TV in my brick house, yeah. Na kingamuzi cha uhakika, yeah. Dodoma TV imesimamita, yeah. Kila kipande meshafika, yeah. Naona kila kama mechuni Kongo bakamlali cha mwino na bahi watu halali. Chama la China ngali Dodoma mjini kila mahali. Pata burudani za uhakika, Dodoma TV imeshafika. Macho kwa TV slogan inasema hivi, ipo kwa ajili yako, burudika. Dodoma TV, Dodoma TV, yo. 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 Dodoma TV, Dodoma TV, yo.
Mkoa wa Dodoma una vivutio vingi sana.
Maelekezo sasa ambayo pengine yapo kwa ajili ya zoezi hili tunapoelekea katika zoezi lenyewe husika. Karibu sana.
Asante, mengine tumeyashaongea, lakini tunachopenda kuhakikishia Watanzania, sensa ya watu na makazi haina lengo lingine lolote zaidi ya maendeleo. Na tulikuwa natamani sana kila Mtanzania ajisikie, ajivune kwamba nimehesabiwa. Hii hesabu tunayozungumza mwaka 2022 na mimi nimo.
Ndio.
Hilo ndio tunataka ajivunie kwamba na mimi nimo. Na yule ambaye hajahesabiwa asithubutu kuambia watu, kwa sababu ni aibu kwamba sijahesabiwa. Yaani ni aibu. Ni sawa sawa katika nyumba tumeandaa chakula, wewe haukuwepo. Unafika pale unaanza kula chakula kile, haukuwepo. Kwa hiyo unafanya wengine wote wasile chakula kwao kwa amani sana. Kwa hiyo hakuna jambo lingine lolote zaidi ya kujua idadi yetu, tuko wangapi, ili serikali jipange vizuri kufanya maendeleo yetu. Kwa hiyo hiyo ndio tunaomba. Tunachokiomba nyingine, hilo nililosema, tunaomba kwa sababu makarani wetu hawezi kufanya siku moja, wanafanya siku 6. Kwa hiyo pale ambapo wananchi hawajafikiwa na karani, usiku ule ulio wa 23 kuamkia 23 waweke rekodi pale, alafu karani akija kuwe na urahisi wa kumbukumbu kwamba hawa ndio waliolala. Kwa sababu kibinadamu kunaweza kusahau eti nani alilala lini? Si nataka yule aliyelala tarehe 23. Sasa kwa sababu wote tunajua kuandika, basi hata uandike tu. Alafu akija karani inakuwa na reference nzuri. Alafu wengine nimesema wale wenye vitambulisho, kama kuna mtu ana vitambulisho aweke karibu, kwa sababu hii inaokoa muda wa karani kubaki anakusubiri wewe ukatafute ukachakachue huko ndani. Weka tu karibu siku hiyo na kuwa navyo karibu. Halafu lingine ni kwamba karani atakapofika tunaomba sana waseme ukweli. Sababu karani mwenyewe huyu kwanza ameapishwa kutotoa siri ya mahali alipokwenda, ama ameapishwa. Kwa hiyo wawe huru, kwa sababu tunatoa mfano mara nyingi kwa wafugaji. Wewe una ng'ombe 100,000. Akija karani unasema ngoja nifiche wengine, na ng'ombe 50. Kwa hiyo serikali itakapokuja kuagiza dawa kwa ajili ya mifugo yenu itakwenda kwa wastani wa ng'ombe 50 na sio 100,000. Matokeo yake dawa zile zinakuwa chache, mnaanza kugombania, bei inaanza kupanda, ulanguzi unaanza. Kwa hiyo unakuta mifugo mingine watakufa. Semeni hatuna interest, hatuna nia ya kujua wewe mtajiri kwa kiwango gani. Tunataka kujua wewe ng'ombe wako wangapi, sema kweli. Hivi sasa serikali inajipanga kujenga majosho, kutengeneza malambo. Itatengeneza malambo ya ukubwa gani kama tumeficha idadi ya ng'ombe? Kwa hiyo lakini tunashukuru kwa sababu wafugaji tulikuwa nao mkutano mkubwa sana hapa Dodoma, kuja viongozi wao kama 600 hivi. Wametuelewa. Mimi naamini kabisa tutakuwa na sensa nzuri. Kwa hiyo kusema ukweli nalo ni muhimu sana. Utakuja kuulizwa una nyumba ngapi? Hana sababu ya kusema una ng'ombe, una nyumba moja wakati unazo 10. Ni zako, mali yako. Lengo la serikali hapa ni kujaribu kuona uzito wa utajiri wetu. Tuna uzito kiasi gani? Leo tunaambiwa tuko uchumi wa wakati.
Wakati.
Uchumi wa kati huu wamesema Benki ya Dunia pamoja na wataalamu wa kifedha. Lakini watu wetu wapo katika uchumi huo. Kwa hiyo serikali inataka kujua hii. Kwa hiyo hata kutafuta majengo pia kujua hawa watu wanaosema tuko uchumi wa kati, maisha yetu yakoje? Tunaishi bado nyumba zile zile. Asilimia ngapi ya nyumba vyetu unaweza kusema ni shedi, lakini sio nyumba. Hiyo pia ndio msingi wenyewe. Kwa hiyo huna sababu ya kuficha kitu chochote. Hata watoto, sema na watoto hawa. Watoto ili natoa angalizo. Akina baba wasizungumzie habari ya watoto. Wasizungumzie kwa sababu babu unaweza kuwa na watoto 50. Kwa mfano una wake 5. Kila mmoja akakuzalia 10, si 50. Huwakumbuki hata majina yao. Lakini mama aliyembeba katika tumbo lake miezi 9 anajua mimi huyu mtoto wangu nimeweza kuzaa labda mara 5, mara 2 kawa sio riziki, habari zote tunatakiwa. Kwa hiyo swala la watoto tunaomba sana kina mama ndio waseme. Baba hawezi kukumbuka kwamba mtoto mwingine alifanyaje, wengine wanazaliwa siku moja, watatu, wanne, hawezi kukumbuka.
Okay, sasa katika hilo mheshimiwa, na katika familia ambayo pengine mama hayupo, baba hawezi kuzungumza kuhusu watoto.
Kwa mfano ni baba mama tu, yani wako mtu na mke wake tu wawili, yule anaweza kuzungumza.
Lakini wale ambao wanaweza kuwa na zaidi ya mama moja inaweza kuwa vigumu.
Okay.
Sasa sijui kama saa nyingine inawezekana ukafika nyumba watu wazima wako baba na mama, anakwambia tuna watoto watano, lakini wanajitegemea, wameondoka, wengine wako waliko. Atasema na watoto watano, wawili labda walikuwa sio riziki, lakini hawa sasa tunao hapa wanajitegemea. Basi ndio inachotakiwa. Kule huko wanakojitegemea watahesabiwa huko huko.
Sawa, tuwape nafasi wadau pia ambao wanatusikiliza huko, waulize maswali yao ambao pengine nao wanatamani kufahamu zaidi. Kwenye laini yetu ni 0710666984. Tupigie hapo sasa uzungumze na unachotaka kufahamu zaidi, unakaribishwa sana kwa hivi sasa. Tuanze na huyu wa kwanza. Habari ya kwako?
Bana fresh, habari za hapo mjengoni?
Mjengoni ni kwema kabisa. Karibuni. Nani kutoka wapi?
Bana, unaongea na mwanaharakati Julius Chedego kutoka Ihumwa.
Karibu sana.
Kwanza kabisa nimshukuru mama yangu kiongozi aliyo bora, Mama Anna Makinda wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana leo kusikia sauti yake, ni miaka mingi sana. Nilikuwa naomba kupenda kuuliza kwa sababu maelezo yaliyotolewa wanaotakiwa kupata hizo nafasi wanafunzi walioko vyuo vikuu, wanafunzi walioko form 4 na walimu baadhi ya wachache. Sasa cha kushangaza hapa, asilimia kubwa jana watu wa form 4 walikuwa wako hapa, nashangaa nafasi kubwa wanapewa walimu. Sasa nikajiuliza inakuwaje maagizo yaliyoagizwa na serikali yanaendwa kinyume? Sasa hapo inakuwaje? Kwa hiyo nilikuwa naomba labda kabla tarehe haijafika muje muweze kufanya uhakiki kwa mtaa wa Ihumwa, wanaotaka kufanya kazi ni wangapi na walioajiriwa serikalini wangapi na ambao hawajaajiriwa ni wangapi, ili tuende kiutaratibu. Yangu ni hayo.
Asante sana Julius Chedego kutoka Ihumwa, hapo ni mdau wetu huyo. Tupokee simu nyingine ili turuhusu maswali alafu tajibu kwa pamoja kwenye line hapa, na pengine mtu ukipiga simu nenda moja kwa moja kwenye swali ili kuokoa muda na kuwapa nafasi wengine pia kwa ajili ya kuuliza. Karibu sana, habari ya kwako?
Habari ya kwangu salama, naitwa Mr. Pesi Baba Glory, nipo maili 2 kwa Bibi Mtayoba. Moja kwa moja swali kwa mama kamisa wa sensa Anna Makinda kwamba kasema kwamba hii sensa inakuwa inaleta takwimu ya watu na makazi. Sasa kidogo atanifafanulia hapo. Mimi nilikuwa sijasikia swala la wanyama na imani na watu wengi hawajasikia kwamba wanyama unatakiwa uhesabu wako wangapi na nini. Je, atujuze ni wanyama wa aina ngapi? Kwa sababu mifugo ipo mpaka kuku na bata na nini. Je, ni wanyama wa aina gani na inakuwaje? Pia nimalizie kusema kwamba hili swala la sensa ni kwamba mpaka mtoto mchanga hata naishi aliyezaliwa wa wiki moja au mwezi mmoja anahesabiwa. Sasa maana yake ya kusema kwamba sensa ni sawasawa na kwamba umeandaa chakula nyumbani. Sasa niulize tu kwamba utakuta mama mjamzito mtoto tumboni aweze kuhesabiwa, jioni anaenda kujifungua, wakati asubuhi kahesabiwa mama peke yake, yule mtoto mchanga kuhesabiwa, na sensa itahesabiwa baada ya miaka 10. Mbona hapo kama inakuwa inachanganya kidogo, kwa hiyo inakuwa inaonyesha kama hiyo takwimu haiko sawa, kwa sababu huyu mama akijifungua mmoja, Tanzania nzima atajifungua hata wamama laki kadhaa, watoto wanakuwa wengi na tayari wanakuwa wamevuruga ile hesabu. Ndio swali la Mr. Pesi Baba Glory, nipo maili 2 Dodoma kwa Bibi Mtayoba hapa.
Asante Mr. Festo kutoka maili 2 kwa swali lako zuri kabisa hilo. Lakini tumsikilize mdau hapa halafu turejee kwenye majibu. Habari ya kwako?
Salama, habari za mida.
Njema kabisa, karibu sana.
Asante sana. Majina yangu naitwa Abeli Majiko, napatikana Majengo sokoni.
Karibu.
Awali ya yote nimpongeze kamisa wa sensa mama yetu Anna Makinda, na kafiti vizuri na anaweza hiyo kazi, lakini nina maswali mawili. Swali la kwanza linatokana na maelezo yake kwamba hawa makarani watafanya mitihani na wengine watafeli. Nilikuwa nauliza, je, ikitokea wamefanya mitihani wamefeli wengi na tarehe ya sensa imefika, kama kiongozi wa sensa wanafanya nini ili kupata ile nafasi ambayo wamefeli wengi? Lakini swali la pili, wao kama kamisa wa sensa, kiongozi mkuu, wanafanyaje kwenye maeneo yale ambayo wamegomea sensa? Na jana nimesikia kwenye chombo cha habari hapa hapa Dodoma, maeneo ya Mbuyuni Kizota, wamesema hawatahesabiwa, wao wanachukua hatua gani kwa ajili ya wale watu kuingia kwenye kuhesabiwa? Asante, majukumu mema. Abel Majiko na Chia Line.
Asante sana Abel Majiko kutoka Soko Kuu Majengo hapo, na kwa maswali hayo tuende kwenye majibu kabla kuja kuruhusu maswali mengine tena.
Asante sana. Ngoja nianze na Abel kwanza. Makarani wale waliofeli mitihani, kama wamefeli wengi itakuwaje? Kwanza kabisa hilo la kufeli wengi hatujalipata. Hata hii mitihani uliyofanya hajapata. Na ndio maana tunapopita kwenye madarasa sasa hivi tunang'ang'ania wale wanao walimu wakufunzi wajifunze vizuri kama chupa ninakufurika, kusudi watakapotoa kwa makarani iwe fulu na wenyewe, sio wenyewe wako nusu nusu. Kwa hiyo hiyo haipo. Halafu pia tuna makarani wa akiba. Tuna katika funzo kuna makarani wa akiba. Lakini hilo si haliwezi kutokea. Ila pili, wale wanaogomea sensa, sababu wamesema wanagoma, wamesema mapema, tunawashukuru sana kwa kusema mapema. Tunaenda kuwasikiliza hoja ni nini? Tunaenda kuwasikiliza hoja ni nini?
Ametolea mfano mtaa wa Mbuyuni Kizota.
Mbuyuni kule.
Tutakwenda kuwasikiliza hoja ni nini, kwa sababu hawana sababu ya kuchanganya sensa na hizo hoja, kwa sababu zile hoja ni vitu vya utendaji tu. Nini hicho wanachokuwa kinawaudhi kiasi hicho? Tutaenda kuwasikiliza. Halafu tunaomba wale wanaohusika na jambo hilo wakatatue kabla ya siku ya sensa. Tumefanya hivyo hata sehemu zingine.
Okay. Sawa.
Halafu nije kwa bwana nani huyu? Huyu anasema wanyama.
Mr. Festo.
Mr. Festo huyo.
Wakifika kwenye kaya ile watakuuliza wewe una mifugo? Atasema mimi na ng'ombe, hawa nina kuku, hawa nina nini, hawa. Atasema yeye. Sio tunaenda si kuanza kuhesabu kuku, hapana. Atasema yeye. Ndio maana tumeomba tusemeni habari kwa ukweli, kusudi tusaidie kuona hawa wanyama wetu aina hizi, dawa serikali jiandae kabisa. Kuna dawa za aina hizi, kuna dawa za aina na mifugo yetu iko namna hii. Atajibu mwenye kaya kwamba mimi na kuku hawa labda na nini sijui na nyingine, atasema yeye, lakini aseme taarifa ya kweli. Kuhusu mjamzito, hatahesabiwa mtoto wa tumboni. Ila yule mtoto akizaliwa saa 6 juu ya alama atakuwa raia.
Hapo
Akizaliwa siku ya pili baada ya tarehe 23, huyu hahesabiwi. Nilisema tuulize akina mama, una watoto wangapi? Ajibu mama. Katika mambo ya takwimu hiyo itatupa uwastani kwamba tunaongezeka kwa kiwango gani. Kwa hiyo hawa watoto watakaozaliwa baadaye hapa wataingia katika hesabu za kwamba uzazi wetu Tanzania wastani tunaongezeka kwa kiasi gani. Kwa hiyo hawa watakuwa wanaongezeka kwa namna hiyo. Kwa mfano mwaka 2012 sensa ilisema tulikuwa milioni 44.9. Lakini sisi sasa hivi tunasema tunakaribia milioni kama 64. Kwa nini tunapata milioni 64? Kwa sababu tulishajua kiwango cha kuongezeka kilikuwa 2.9. Ndio maana tunasema mama aseme. Ukisema na watoto 50 hutusaidii kihesabu sisi kujua kwamba wastani wetu wa uzazi, ukubwa wa uzazi wetu ukoje. Kwa hiyo hawa watakaozaliwa baada ya tarehe 23, hata saa moja baada ya tarehe 23, huyo hahesabiwi, ni wa kipindi kingine. Kwa hiyo
Nafikiri hapo kuna haja ya kuweka ufafanuzi mzuri zaidi kwamba wale watakaokuwepo kuamkia usiku wa tarehe 23
ndio tunasema 20 kwa 22 kuamkia 23 ndio watakaohesabiwa.
23 ndio watakaohesabiwa
Kwa hata mtoto atakayezaliwa usiku huo akabahatika mama kukutwa pale na karani akahesabiwa na mtoto akiwepo tayari anakuwa kwenye hesabu.
Kama kwa mfano saa 6 dakika usiku ama amezaliwa kabla ya tarehe, amezaliwa nusu saa kabla ya tarehe 23, huyu anahesabiwa.
kwenye ule usiku ule. Sasa kwani tarehe 23 maana yake itaanza saa 6 usiku.
Saa 6 usiku, saa 6 usiku.
Kwa hiyo kwa mfano mtu akazaliwa tarehe 23 hiyo saa 7 usiku
Hahesabiwi.
hahesabiwi.
23 saa 7 usiku hahesabiwi. Hahesabiwi. Ni yule
Yaani kwa maana ya ile saa 6 tarehe 22 sasa ambao ndo tunakwenda tarehe 23 sitaanza saa 6 usiku. Akazaliwa saa 7 hahesabiwi.
hahesabiwi, hahesabiwi.
Makarani wanapita kwenye hizi familia kuanzia muda gani?
Wataanza kama nilivyokuambia, hawawezi kwenda kila mahali. Lakini Wanachotakia ni ile saa ile ya kuamkia tarehe 23 juu ya alama, ndio hata hapo ndio unahesabiwa.
Mm.
Kwa mfano mtu hata aliyefariki, kama amefariki baada ya saa 6 ile, yule tayari alihesabiwa, yule alihesabiwa.
Mm. Yeah.
Atakayefariki baadaye atakuhesabiwa. Ukifariki kabla ya hapo utahesabiwa, maana haupo.
Mm.
Haupo.
Mm.
Kwa hiyo ni ile, ndio maana tunasema ile tarehe, ndio maana watu wakeep record, kwa sababu hatusemi yoyote yule, ni saa ile. Yaani kama ni kipimo fulani hivi, ukisema baada hapo nazidisha hesabu au napunguza hesabu.
Mm.
Ndio maana tunaomba kwamba waweke record zao kwenye karatasi, sudi karani atakapofika siku hiyo uwe una record ya ile ya siku ile.
Mhm. Okay. Sawa.
Kuna mtu pia hapa.
Hakuna huyu mwingine alisema huyu kwamba amesema hiyo Ihumwa Julius kwamba yeye kwa alivyoona pale wamechukuliwa si walimu na sio wasiokuwa na kazi.
Ah. Mm. Walimu.
Naomba tupe nafasi tukalifuatilie. Mimi hiyo sijui kwa sababu mwongozo kwa makalani. Sasa mimi hofu yangu hapa, hawa ni wale waliosailiwa tu. Sasa sijui matokeo yeye ameyapata, kwa sababu matokeo yote yatatangazwa tarehe 26. Yatatangazwa kila mahali na kubandikwa kwenye kuta zao pale. Agizo la kamati kuu, makalani wa kuhesabu watu, sio makalani wasimamizi. Lazima wawe watu ambao asilimia kubwa yote wasiokuwa na ajira.
Mm.
Ndio agizo.
Sawa, kwa nafasi ya upendeleo sana kuna watu wanaendelea kupiga simu, pengine tuwape nafasi kwa nafasi ya upendeleo kwa dakika chache. Kwenye laini hapa, habari ya kwako?
Salama, habari za kuamka.
Njema, njema kabisa, karibu sana. Ni nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Samuel Hamisi, niko Dodoma.
Karibu sana,
Mimi swali ambalo sijamuelewa huyu mama ni hivi,
tunakusikia, karibu.
tarehe 20, yaani wanahesabu mtu aliyelala tarehe 22, si ndio? Na huyu mtu anakuwa yani kalala tarehe 22, tarehe 22 kuja 23.
Mm.
Leo hii unakuja kumhesabu mtu wa tarehe 20 na kuja tarehe 24 anakuwa hajahesabiwa. Sasa tuelewe, anakuwa anahesabu tarehe masaa 20 na ngapi, 24 au 12 yale ya
Haya, asante. Haya, na mmoja wa mwisho kwa habari ya kwako.
Yaani kwangu bwana Hassan kusema ni njia habari kapo pili.
Hapa ni kwema, karibu sana.
Sasa msikilizaji, sasa na mzee Mwaka, nimshukuru sana mstaafu na pia kamishna wa sensa yake mazuri, lakini hivi kufikia majibu ya kusema kwamba mtu atakayezaliwa baada ya tarehe hiyo atakuwa yaani baada ya tarehe hii, baada ya saa 7, huyu tunaweka fungu gani? Naomba kuhakikisha hivyo. Alafu pili, nitarudia lile lile hapo maandiko, kutokana na hizi zinaendelea kwa kipindi hiki, kuna watu kama alivyosema hapo maandiko jana wamerudishiwa maeneo yao ya makazi. Sasa sijui hawa watu watahesabiwa wapi, wakiwa wapi? Kwa sababu kwenye maeneo yao waliokuwa wamekuwa wameishi wamevunjiwa na hawana pa kukaa tena. Sasa hawa watahesabiwa kwa nyumba zipi? Ni kwa mpangilio upi? Kama ni kwa Mheshimiwa Spika, yangu ni hayo, nikuachia fanya nikutakie kazi njema.
Haya, naona mtandao ulikuwa hauko vizuri lakini tumempata.
Kwa vizuri kidogo.
Yeah. Karibu.
Tuanze na yeye huyu huyu. Una makazi, unakaa kwenye makazi usiku, pale ulipolala ndipo utakapotambulika kwamba umelala pale, ndio unapohesabiwa.
Mm.
Kama nimekuambia hata watoto mitaani watakuwa mitaani, watahesabiwa pale mitaani. Kwa hiyo na wewe kama kuna matatizo ya hayo makazi au nini, pale utakapolala, hata kama kuna matatizo unalala mahali. Na uzuri viongozi wetu wa vitongoji nini tumeshawa Pendekeza kwamba kama mazingira yasiyokuwa yameeleweka wayatambue, kusudi makarani watakapofika pale waweze kujua. Na kama nilivyosema, makarani wenyewe ni wa maeneo hayo hayo. Kwa hiyo hakuna kisiri sana hicho. Ndio maana tuliogopa kuwachukua watu nje, ataanza kuuliza maswali ambayo yanapoteza muda. Ndio maana watoto wa pale pale ndio watakuwa makarani. Kwa hiyo mtoto ninasema aliyezaliwa, ukizaliwa baada ya saa 6 ya tarehe 23 yule mtoto hatahesabiwa. Sasa namna gani huyu atajulikana? Tumesema tunatafuta uzazi wetu, kwamba kwa mfano sisi tuna watoto 5, mwingine ana watoto 6, nini, wanafanya hesabu, tunapata wastani kwamba sisi wa Tanzania uzazi wetu tunazaliwa tunaongezeka kwa kiasi hiki. Kwa hiyo hawa watakaozaliwa kuanzia baada ya tarehe 23 au saa chache baada ya tarehe 23, hawa na wenzao watakaozaliwa katika miaka 10 ambayo sisi tutakuwa hesabu, tutakuja kujua kwamba wastani wetu tuko asilimia hii. Kwa hiyo hiyo ndio maana tunataka watu wazazi wa kiume wasiseme, kwa sababu wasije wakatupa hesabu ambayo haitupi uzazi. Itatupa idadi tu ya watu, lakini sio uzazi. Kwa hiyo uzazi lazima mama husiki. Kwa hivyo ndio tunavyofanya hesabu hiyo. Halafu Samuel anasema hajaelewa kwamba huyu mtu alala. Yaani tunasema usiku wa kuamkia tarehe 23. Maanake 22 kuamkia, wewe umelala tarehe 22, lakini umeamkia tarehe 23. Ndio siku hiyo tunayo hesabu sisi. Na tunaomba kweli kabisa watu wazingatie, sio kuja kuulizwa wewe kuandika afu unaanza kusema tu waliolala leo au jana. Kwa sababu sisi makarani wetu hawatamaliza kazi siku moja. Hakuna namna kabisa karani anafanya kazi siku moja, kwa sababu ya utaratibu wetu kwamba hatuna ile teknolojia kwamba kila mtu anajipigia simu mwenyewe. Kama ingekuwa uzungu, ikifika saa 6 kila mtu anajiandikisha nasema yeye mwenyewe, basi taarifa zinakwenda moja kwa moja kwenye save. Sisi hamna, kwa sababu eneo lile alipewa yule karani ndio litabidi ligawike katika sehemu zile, hawezi kumaliza siku moja. Lakini tuweke rekodi ya watu waliolala siku ile.
Kwa hiyo kwa mfano kwenye familia yako Pius,
Ndio.
kwenye kaya yako pale mnatakiwa mjue Pius ulilala wapi, fulani alilala wapi, fulani alilala wapi. Hata kama kesho yake karani hajafika pale, lakini ukawa wewe umeondoka pale, taarifa zako Pius alilala hapa, si ndio?
Ziweze zimebaki.
Zibaki pale.
Inatakiwa iwe hivyo.
Kwa mfano wanaofanya kazi za ulinzi wanahesabiwa pale wanapolinda, ndio walipolala.
Yeah. Aha.
Ndio walipolala.
Kwa kuwa mimi naweza nikalala hapa, kesho karani akanikuta labda mimi labda nina wake wawili, akanikuta nyumba B, lakini usiku wa kuamkia tarehe 23 nilala nyumba A. Kwa hiyo nitahesabiwa nyumba A.
Nyumba A, nyumba A.
Aha.
Wale guest, wageni wale guest.
Okay. Yeah.
Na wenyewe pale anaweza kulala pale akaondoka, panda gari anakwenda, lakini kalala pale.
Okay. Tutamalizia hapa, lakini natamani ufafanuzi mfupi kwa sababu ya muda wetu, na hapo pia tunamaliza, tunaelekea kuhitimisha. Hawa makalani najua wamekula viapo na watakula viapo.
Watakula viapo.
Tunajua kusema uongo pia ni makosa ambao wanaweza wakachukuliwa hatua. Kama pengine watatoa takwimu za uongo, wataandika. Hawa wengine ambao kwa mfano mimi leo nimelala nyumba A, kesho nikadanganya nililala nyumba B, na wakati huo kumbe ukweli wangu haukuwa sio huo. Mkibaini hawa watu, kuna hatua zozote zitachukuliwa
Wananchi wanaosema uongo,
watakaosema uongo, kwa maana wananchi watakaosema uongo?
sisi tunachokisema wewe uongo wako unakusaidia nini zaidi ya uongo wako kutuletea hasara? Kitu ndio tunachosema neno kitu uzalendo, watu wengi wanaotafsiri kwa namna zao wenyewe, lakini uongo wako wewe unatusaidia sisi nini?
Aha.
Ama wewe mwenyewe uongo wako unakusaidia nini? Kwa sababu lengo hapa ni kupata takwimu sahihi ya mazingira yetu, kusudi na serikali yenyewe ijipange vile ambavyo takwimu zitakavyotoa habari za ukweli kwamba hali yetu ni hivi. Hapa hakuna shule, kuna watoto wengi. Hivi sasa tunaposema zile ramani za kufanyia hesabu, tunajua kabisa hapa hata mnara wa simu wanaangalia. Tunataka kwenda kidijitali, lakini unakuta wilaya nzima na minara miwili tu. Kwa hiyo serikali lazima iagize makampuni haya kwamba sasa nyinyi maeneo haya sisi hamna.
Kidijitali tutafanyaje kama kuna mnara mmoja? Na tunaona hata haya mchezo wa kusema tunaenda kuchukua maji kisima, lazima tufike mahali ni kumbali gani mtu anakwenda kuchukua. Zile ramani zinaonyesha kabisa hawa wote wanachukua maji kisima hiki, lakini wanatembea kilomita, inaonekana kabisa. Ndio uzuri wa sensa safari. Haya layout tunayo kabisa kwamba huku kuna shule zaidi watu sio. Sasa itakuja kuthibitisha tu kwamba huku kulikuwa na shule zaidi watu wako kiasi gani. Huku kuna shule moja, kuna shule moja lakini watu wengi. Kwa hiyo na wengi wanaanza kuja huku. Mtoto anatembea kilomita 10. Hiyo tunayo mpaka sasa hivi.
Yeah.
Yaani kuthibitisha tu idadi yao, huku wako watu wangapi na huku watu wangapi.
Okay.
Kuna swali la mdau hapo tuhitimishe nalo kwa sababu ya muda pia.
Yeah, wakati tukihitimisha swali la mdau, kuna swali pia ambayo natamani tuweze kumalizana nalo, lakini amalizana na mdau kwanza hapo na kisha
Sawa.
Yeah, alikuwa
nitamaliza naye.
Sawa.
anauliza kuhusu wale ambao wamebomolewa nyumba.
Aha, umeelewa kwa ajili ya nini?
Kuna mdau aliuliza hapo ambaye mtandao kama ulikuwa unasumbua, lakini mimi nilimpata, alikuwa anazungumza anasema kwamba kuna wale ambao labda makazi yao yamebomolewa.
Sikusikia vizuri.
Kwa mfano akatolea mfano kuna mtaa fulani kule Mbuyuni jana kulikuwa kuna hilo jambo lilikuwa likitokea. Sasa hawa watu watahesabiwa wakiwa katika makazi yapi, kwa sababu hawana makazi baada ya nyumba zao kubomolewa?
Nadhani nilijibu kwamba hata kama makazi ya mabomolewa atalala mahali, kama ni kwa jirani wapi atalala alipolala.
Watahesabiwa kwa jirani. Sawa.
Swala la kubomolewa makazi litashughulikiwa baadaye.
Okay. Tuhitimishe sasa na hili kwamba mwanzoni umeeleza hapo kwamba zoezi la sensa linapoisha ndipo maandalizi mengine yanafuata.
Ndio.
Tutegemee lini kuzipata takwimu hizi za zoezi la sensa kwa mwaka wa 2022?
Uzuri wa sababu tunatumia TEHAMA, wanaamini kabisa katika muda wa mwezi mmoja, kwa sababu atakayemaliza tukufidi ni tayari ukweli wanaona, isipokuwa kuchambua kwamba hapa ni wanawake wangapi, watoto wapi wapi. Kwa hiyo wanafikiria kama muda mwezi mmoja tu itakuwa imemaliza, zitakuwa ziko tayari.
Takwimu zitakuwa ziko tayari. Okay.
Sawa, kwa sababu ya muda inabidi tuhitimishe. Tunakushukuru sana kwa kuja hapa. Labda kama kuna chochote cha mwisho kwa Watanzania.
Kwa Watanzania nawaomba kweli kweli, kwa nia njema kabisa, wawe tayari kuhesabiwa kwa hiari yao na kwa hiari yao na kwa uzalendo, kwa sababu sensa hii ni kwa ajili yao, ya kila mtu na kwa nchi. Kwa hiyo tunaomba kabisa kabisa wajitokeze, tena kwa kujivuna kabisa kwamba na mimi nipo, na kwa aibu sana kwa yule ambaye hatajitokeza. Kwa hiyo mimi niko tayari kuhesabiwa, sijui wewe uko tayari?
Mimi niko tayari, sijui Pius.
Na mimi niko tayari pia.
Asante sana, tunakushukuru na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana, pole na kazi.
Bana, tumekuwa na spika mstaafu na kamisa wa sensa ya watu na makazi 2022 Anna Makinda, na tulikuwa tukizungumza hasa kuelekea zoezi hili ambalo linatarajiwa kufanyika mwaka huu 2022 ambalo litakwenda kutupa takwimu nzuri na hasa tumekuwa tukielezwa faida hasa ambazo zitapatikana kutokana tu na zoezi hili. Sasa sisi hapa ndani hatuna la ziada. Panapo majaliwa tena kesho.
Ya, kesho pia ni siku tutakutana hapa.
Ya wananchi.